Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Michezo 48 kuto kupoteza ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa upande wa klabu ya Yanga imeweza kuwa nzuri kwa upande wao, lakini pia mchezo ambao wamecheza dhidi ya Dodoma Jiji kwenye dimba la Liti pale mkoani Singida ulikuwa na matukio kadha wa kadha. Kwanza kwa upande wa klabu ya Yanga kwenye mchezo huo wamemaliza kwa ushindi wa mabao 2-0, mabao yote yakiweza kuweka kimiani na Fiston Kalala Mayele ambaye mpaka sasa amefikisha mabao 8, huku Moses Phiri ambaye anataja kwamba ndiye huenda akawa mpinzani wake mkubwa mpaka sasa hivi yeye ana mabao 6, lakini fahamu kwamba Sixtus Sabilo wa Mbeya City yeye ana mabao 7. Sasa moja ya tukio ambalo lilijitokeza kwenye mchezo huo ni tukio la Fei Toto baada ya kuonekana kwamba kama alirusha hivi ngumi kumpiga mchezaji wa klabu ya Dodoma Jiji, tukio ambalo kwa upande wa mwamuzi aliweza kuliona na akaweza kutoa kadi ya njano. Sasa baada ya kutoa kadi ya njano kwenye tukio hilo, tunafahamu kwamba kwenye upande wa kipyenga cha mwisho mara nyingi yamekuwa yanaangaziwa hayo. Osman Kazi, mwamuzi mstaafu, amekuwa anatazama hili na amekuwa anaandika kwamba je, kitu gani hasa mwamuzi ambacho alistahili kukifanya na je, kitu gani hasa ambacho kilitakiwa kutokea kwenye mchezo huo. Sasa kwa upande wa Osman Kazi kwenye tukio la Fei Toto, yeye ameweza kuandika kidogo tu kwamba Fei Toto alistahili adhabu kubwa kuliko hiyo ambayo aliipata, ya maana kwamba akiwa anamaanisha Fei Toto alistahili kupata kadi nyekundu kwenye tukio hilo. Lakini pia mchambuzi wa soka Juma Hayo naye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza pia kuandika, akaandika kwamba ukiachana na ushindi mujarabu wa Yanga, hapa Faisal alistahili red card kwa kupiga. Pia mlinzi wa Dodoma Jiji Justin Omari alistahili kadi ya pili ya njano baada ya kumfanyia rafu Mayele wakati akiwa mlinzi wa mwisho. Lakini pia kaandika kwamba anyway, unbeaten haitokoma kama timu zingine zitaingia mchezoni kwa kutowaheshimu Yanga kimbinu, ila yule Kisinda Kwa upande wa Juma Hayo aliyagusia hayo, lakini pia kupitia mchambuzi wa soka Shaffih Dauda ambaye tunafahamu ni mchambuzi wa soka ndani ya Clouds TV mkongwe, ameweza pia kugusia kwamba anaendelea kushangaa waamuzi kwenye matukio ambayo wanatakiwa kuyafanya tu moja kwa moja, wanaanza kubalance, na ameandika kwamba Fei Toto alistahili kupata kadi nyekundu kwenye mchezo huo kutokana na namna ambavyo aliweza kucheza. Kwa hiyo tumeweza kuona upande wa wachambuzi wameweza kugusia hilo kwamba kwa upande wa Fei Toto alistahili kupata kadi nyekundu kwenye aina ya tukio ambalo huenda matokeo ya mchezo huo yangekuwa ni tofauti, kwa sababu kipindi ambacho anafanya tukio hilo Fei Toto tayari matokeo yalikuwa 0-0, hivyo kutoka kwake huenda pia kuna kitu kingeweza kutokea kwenye mchezo huo husika. Kwa upande wako pia unadhani kwa hicho ambacho alikifanya Fei Toto alistahili kweli kadi nyekundu au mwamuzi alikuwa ni sahihi kuweza kutoa kadi ya njano? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.